Ni Jumatano nzuri kabisa tarehe 15 mwezi wa 12 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Lwandamina out Azam FC, Marekani apewa timu. Habari nyingine nasema Nabi afunguka sababu za kumchagua Mayele. Vanessa Mdee awafumbua macho wasanii. Na habari nyingine nasema Manchester United sasa wapewa Atletico Madrid. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa nasema Yanga Sports Club na hasira kwa Ihefu. Katwira aionya asema haitakuwa rahisi kukumbushia zilipokutana kwa matuta kombe la FA mwaka 2018. Nabi naye amekuwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine anasema Rangnick asema Masho, niambie kama unataka kuondoka. Simba TFF bodi ya ligi kuyamaliza. Haya, kama meza moja. Gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa inasema Yanga Ihefu hapatoshi FA. Rekodi Yanga itachuana na Ihefu baada ya suluhu na Simba katika ligi kuu bara. Mtibwa yaitambia Tunduma United. Na habari nyingine nasema Masho kuwekwa kitimoto. Habari nyingine nasema Chama anukia tena Simba Sports Club. Na habari nyingine nasema Christian Bella ajipa likizo. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa nasema kombe la Azam Sports Federation Cup, Yanga kuikaribisha Ihefu leo. Katwira awapa mikakati mizito kikosi chake. Ferre Gola Mbosso kusindikiza mashindano ya Miss East Africa. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Ihefu ushindi lazima. Arusha kinara riadha kombe la taifa. Na habari nyingine nasema Aubameyang avuliwa unahodha. Mayanga Jeremia wang'ara Novemba. Na habari nyingine nasema timu za ligi kuu za tesa Azam Sports Federation Cup. Gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema ikiwa ni exclusive Simba Sports Club wavamia TFF hatua na faili zito. Ni Simba Sports Club ikishinda goli 1-0 dhidi ya JKT Tanzania, goli pekee likifungwa na Kibu Dennis mnamo dakika 27 kipindi cha kwanza, na Simba kutua katika hatua inayofuata ya 32 bora ya michuano hiyo Azam Sports Federation Cup. Habari nyingine nasema kombe la shirikisho leo Jumanne, leo Jumatano, Yanga versus Ihefu saa 1 kamili usiku. Yanga Sports Club Ihefu ni tatu tu. Arteta beba huyo Lewin. Na habari nyingine nasema Kiisa Chama Yanga Sports Club Simba Sports Club wameanza upya. Na habari nyingine nasema EPL leo Jumatano ni Crystal Palace versus Southampton, Arsenal versus West Ham. Gazeti Champion lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema exclusive, huku usajili ukifunguliwa leo, Makusu afungukia dili lake Yanga. Asema nimezungumza na Yanga na kuja. Awataja Juma Bangala. Simba yafanya kweli shirikisho yashinda goli 1-0. Nabi amvulia kofia Pablo. Nabi akabidhiwa faili la chama Yanga. Aubameyang atemwa Arsenal. Na EPL leo Jumatano ni Arsenal versus West Ham, Liverpool versus Newcastle saa 5 kamili usiku. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 15 mwezi wa 12 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumatano njema.